Ya Mwenyezi Mungu. Kama Mungu amekubariki umeweza kuwa na gathering, you are ahead of us. Therefore, we should respect you. Because hakuna kitu kizuri kama kuita watu kwa ushirika. Leo tu ndio Mungu amekuandikia barua ukuje kwa pati yake. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawakuweza kukuja wame let God down. Bwana asifiwe. That is why sisi wote tunaenda kanisani. Kama hujui maana ya kwenda kanisani, Mungu ndiye amekualika ukuje ushiriki pamoja na yeye. Therefore, kama huwezi kuja kanisani, umeenda kushiriki mambo yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. There is sometimes majukumu ya dunia yanakufanya uweze kufika kanisani. Aidha ugonjwa, mtoto anasafiri anaenda shule and things like that. Huwezi ambia mtu eti wewe ndio uko very special, nipelekee mtoto wangu kwa gari aende kwa boarding school Kisumu ama aende Makueni ama Kisii. Hapana. We mwenyewe ndio inafaa ubebe mzigo wako mwenyewe, upeleke mtoto wako shuleni. Lakini ile wakati hauna kazi ya kufanya, ikiwa umekaa tu kwa nyumba hujakuja hapa kanisani, wewe umelet Mungu down. Ile pati amekualika umekataa kufika. Bwana asifiwe. Haya, ani utasomea, tutaruka kidogo because hapa kwa 6 ni Yohana Mbatizaji. Yeye akisema vile Mwenyezi Mungu amemtuma kutayarisha njia ya yule ambaye anakuja, na yule ambaye anakuja ni mkuu zaidi kuliko yeye. Hata viatu zake Yohana haezi kuvaa. Naye Yohana anasema huyo mwenye anakuja analeta ufalme wa mbinguni uwe pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana akihubiri alikuwa anaambia watu yule ambaye anakuja hapo Jerusalem, he's bringing the kingdom of God ikuwe pamoja na watu. Bwana asifiwe. Na ndio Yesu Kristo alifanya nini? Alikuja. Nataka anu tusomee 15. Watu watasoma tu wenyewe za John, lakini tusomee 15.
Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, "Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu."
Amen. Amen. Yohana alikuwa analeta habari za Yesu Kristo. Naye anasema huyu ni mtu, he's a man. Naye huyu mtu alikuwa kabla ya Yohana. Bwana asifiwe. Yohana alizaliwa mbele ya Yesu Kristo, lakini Yesu alikuwa kabla yake. Bwana Yesu asifiwe. Na that is why Yesu ako Genesis. Tutarudi huko baadaye. Hili neno lote, Biblia yako kutoka Genesis hadi Revelation chapter 22 verse 13 ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nawe huwezi kumwona Mwenyezi Mungu ila kwa kupitia kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anasema huyu mwenye natayarisha njia yake ni mtu, lakini yeye alikuwa kabla yangu. Yohana anazaliwa miezi 6 kabla ya Yesu Kristo, lakini Yesu alikuwa mbele yake. Naye Yesu amekuja kama mtu, lakini alikuwa mbele ya Yohana. Bwana asifiwe. Rudi hapo juu kidogo kwa verse 14.
Verse 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.